Wanawake 36 waliokamatwa wakidaiwa kujihusisha na biashara ya ukahaba kwa agizo la Mkuu wa Wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko wanataka fidia shilingi bilioni 36 za Kitanzania, kwa maana ya shilingi bilioni 1 kila mmoja. Kupitia wakili wao, wanawake hao wamempa DC Bomboko notisi ya siku 14 kuanzia Juni 20, 2024. Katika notisi hiyo, watuhumiwa hao 36 wanadai wamedhalilishwa na kuitwa madadapoa na kuswekwa rumande kwa zaidi ya siku 5 kinyume na sheria. Notisi hiyo imeandikwa na wakili wao kutoka taasisi ya Stalwart Law Firm Peter Madeleka, ambaye amethibitisha kwamba tayari wameshaiwasilisha kwa kiongozi huyo. Operesheni hiyo iliendeshwa na mkuu huyo wa wilaya hivi karibuni, iliwakamata makahaba hao katika maeneo ya Ubungo, Riverside na Sinza. Baadhi ya wanaharakati wa haki za wanawake wamekosoa operesheni hiyo wakisema inakiuka haki za binadamu. Katika maelekezo yake, wakili Madeleka anasema baada ya kupokea notisi hiyo, kisheria anapaswa aijibu, na asipokubali kuwalipa wateja wake kiasi hicho ndani ya muda huo, wanakusudia kwenda mahakamani kufungua kesi. Wakili msomi anasema wateja wake hao, mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP alishindwa kuwafikisha mahakamani na kuishia kuwapeleka ofisini kwake, na baadaye walichukuliwa na polisi kabla ya kuachiwa. Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, akiwa kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika, amemkingia kifua DC Bomboko juu ya mijadala inayoendelea katika mitandao ya kijamii ya kuikosoa operesheni aliyoifanya ya ukamataji huo. RC Chalamila anasema kilichofanyika kwa sasa ni kuanza kubadilisha mitazamo ya watu, na huku halmashauri tayari zikianza kuandaa mpango maalum wa kutoa mikopo itakayosaidia wenye mawazo ya kuuza mili na kufanya vitendo ambavyo haviendani na tamaduni, kuanza biashara ambazo zina mwangwi wa watoto kuiga kutoka kwa wazazi. Anaonya vitendo vya kushabikia alichokiita ujinga ambao hayupo tayari kuchekea, na huku akizitaka taasisi zisizokuwa za kiserikali kutambua kuwa watoto waliopo hawana baba mwingine bali baba yao ni Afrika itakayowalea kuwa viongozi bora. Jina langu ni Amina Rashidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.